Kuna mtandao wa wanawake ya kijinsia pia wana wajibu watoe statement ya kukataa matusi. Sisi tunajua wanaharakati wote waliokuwa mitandaoni wakitoa hoja inayohusu matatizo ya wananchi, sisi kama wanahabari wa mitandao ya kijamii tuna hashtag na tunaiunga mkono na serikali itachukua hatua. Matatizo ya serikali yanayo mengi, hakuna atakayebisha kwamba yapo mambo bado serikali inashughulikia. Barabara mbovu sawa, sisi kama wanahabari tutasukuma hiyo content kufikisha kwenye jamii. Umeme hakuna sawa, tutapeleka kwenye jamii, lakini tusikae tukaendelea kuduaa wakati haya maovu yanaendelea. Sasa hapa kuna swali la kujiuliza. Hizi taasisi ambazo zipo hapa Tanzania zaidi ya 2000 lukuki kwa ajili ya kumtetea mtoto wa kike zimenyamaza kimya bila kutoa statement ya aina yoyote kuhusu utetezi wa mtoto wa kike anapodhalilishwa, ama awe kiongozi ama awe mwanamke wa kawaida. Tukilikataa hili leo, tutakuwa tumechimba msingi wa kumlinda mtoto wa kike milele. Sasa kunyamaza kwao kimya, je, wananufaika na huu mpango wa udhalilishaji wa viongozi wanawake? Na kama wanufaiki, kwa nini hawajitokezi? Kwa hiyo tunataka na sisi kama waandishi wa habari wa mitandao ya kijamii na wenye kurasa za peji ya mitandao ya kijamii, tunataka na wao wajitokeze ili kuonyesha kama wanufaiki, ni muda sasa muafaka wa kutoka kulaani kwa kauli moja kwamba hatuungi mkono matusi au udhalilishaji, ama awe kiongozi ama asiwe kiongozi. Lakini kuna sifa ya kipekee hapo. Unapokuwa kiongozi utakuwa umebeba taswira aidha ya familia yako, ya jamii yako au ya nchi yako. Unapofedheheshwa au unapodhalilishwa, kuna namna ambavyo unatwezwa huo utu, unatoka, unapungukiwa heshima. Tunakubaliana na hili kwamba kweli tuwe na viongozi wanawake, lakini wao wanadhalilishwa kila siku. Hiyo heshima ya sisi kukaa kwa sisi tunaipata wapi? Kwa hiyo lazima tukatae. Lakini zipo pia taasisi hizi za kawaida. Matusi ya jinsia ya kike na kwa namna ambavyo matusi yanavyotweza utu wa mtu, lazima tukubaliane, hakuna chama, hakuna dini, hakuna nini, hakuna jinsia. Matusi haya yanauma. Hata mimi mwanaume akitukana mama yangu, maumivu yake ni makubwa kuliko nitukane mimi mwenyewe. Sasa tabia hii ikiachwa, wananchi wakaona ni matusi ya kawaida, utafika wakati watu wanaweza wakatumia sheria mkononi, taifa litakwenda mahala pabaya. Kuna mtandao wa wanawake ya kijinsia pia wana wajibu watoe statement ya kukataa matusi. Sisi tunajua wanaharakati wote waliokuwa mitandaoni wakitoa hoja inayohusu matatizo ya wananchi, sisi kama wanahabari wa mitandao ya kijamii tuna hashtag na tunaiunga mkono na serikali itachukua hatua. Matatizo ya serikali yanayo mengi, hakuna atakayebisha kwamba yapo mambo bado serikali inashughulikia. Barabara mbovu sawa, sisi kama wanahabari tutasukuma hiyo content kufikisha kwenye jamii. Umeme hakuna sawa, tutapeleka kwenye jamii, lakini tusikae tukaendelea kuduaa wakati haya maovu yanaendelea. Sasa hapa kuna swali la kujiuliza. Hizi taasisi ambazo zipo hapa Tanzania zaidi ya 2000 lukuki kwa ajili ya kumtetea mtoto wa kike zimenyamaza kimya bila kutoa statement ya aina yoyote kuhusu utetezi wa mtoto wa kike anapodhalilishwa, ama awe kiongozi ama awe mwanamke wa kawaida. Tukilikataa hili leo, tutakuwa tumechimba msingi wa kumlinda mtoto wa kike milele. Sasa kunyamaza kwao kimya, je, wananufaika na huu mpango wa udhalilishaji wa viongozi wanawake? Na kama wanufaiki, kwa nini hawajitokezi? Kwa hiyo tunataka na sisi kama waandishi wa habari wa mitandao ya kijamii na wenye kurasa za peji ya mitandao ya kijamii, tunataka na wao wajitokeze ili kuonyesha kama wanufaiki, ni muda sasa muafaka wa kutoka kulaani kwa kauli moja kwamba hatuungi mkono matusi au udhalilishaji, ama awe kiongozi ama asiwe kiongozi. Lakini kuna sifa ya kipekee hapo. Unapokuwa kiongozi utakuwa umebeba taswira aidha ya familia yako, ya jamii yako au ya nchi yako. Unapofedheheshwa au unapodhalilishwa, kuna namna ambavyo unatwezwa huo utu, unatoka, unapungukiwa heshima. Tunakubaliana na hili kwamba kweli tuwe na viongozi wanawake, lakini wao wanadhalilishwa kila siku. Hiyo heshima ya sisi kukaa kwa sisi tunaipata wapi? Kwa hiyo lazima tukatae. Lakini zipo pia taasisi hizi za kawaida.
Matusi ya jinsia ya kike na kwa namna ambavyo matusi yanavyotweza utu wa mtu, lazima tukubaliane, hakuna chama, hakuna dini, hakuna nini, hakuna jinsia. Matusi haya yanauma. Hata mimi mwanaume akitukana mama yangu, maumivu yake ni makubwa kuliko nitukane mimi mwenyewe. Sasa tabia hii ikiachwa, wananchi wakaona ni matusi ya kawaida, utafika wakati watu wanaweza wakatumia sheria mkononi, taifa litakwenda mahala pabaya.